Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Queen Darleen, Isihaka Mtoro pamoja na Sabra.
Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika.
Juma Lokole bwana ameweza kuona video ambayo imepostiwa na Queen Darleen akiwa anazungumza kwamba kama huna mganga wa uhakika, kama huna mganga ambaye si tapeli, kama huna mganga ambaye ni mganga kweli, basi usidate na mume wa mtu.
Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika. Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika.
Unapodate na mume wa mtu basi hakikisha unakuwa na mganga wa uhakika.
Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika.
Sasa watu wakasema kwamba Queen Darleen kauli hii manake anamlenga direct Sabra. Kwa sababu Queen Darleen aliingia kwenye ndoa ya Sabra akaolewa na Isihaka kama mke wa pili, lakini Queen Darleen kwa sababu mganga wake alikuwa ni mganga wa uhakika akasababisha mpaka Queen Darleen akabaki na mume peke yake.
Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika. Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika.
Sabra akaamua kujiengua. Umeona bwana, Sabra akaamua kujiengua baada ya kuona mambo yamekuwa mazito. Kwa hiyo Queen Darleen anawaambia pia wanawake wenzake kwamba basi jamani, siri ni moja tu, unapodate na mume wa mtu basi hakikisha una mganga wa uhakika, la sivyo mambo yatakutokea puani. Na Juma Lokole bwana, baada ya kuona hiyo video akaja akaipost hapo, nadhani tuiangalie hapo.
Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika. Onyo, usideti na mume wa mtu kama una mganga wa uhakika.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, onyo jamani, mmelisikia? Onyo jamani, mmelisikia? Akauliza kwamba hivi kwani Sabra akaishia wapi? Akacheka. Manake Juma Lokole anauliza Sabra aliishiaga wapi jamani? Sabra aliishia wapi? Maana hasikiki wala haonekani, hasikiki wala haonekani, hasikiki wala haonekani. Huyu akaja akasema kwamba mnipe hizo namba za mganga wa uhakika sasa. Anasema ili mke wa mtu zikamfanyia kazi. Akaja akasema ukewenza ni mtihani aisee, kwa sababu kwamba kukaa kimya pia ni jibu la mjinga. Akaja akasema kwamba Sabra anatafuta zake pesa, hana muda wa kugombana na mapenzi. Akaja akasema pia kwamba akakojoa lale, mwenzake yuko busy na maisha na yeye anatafuta hata kwamba na yeye atafute hata ubuyu auze. Akaja akasema kwamba yupo kajaa tele Sabra, tena akapendeza mno huyo siku hizi, kwa sababu kwamba huyu mubaba mpole tu. Akaja akasema kwamba umejipata dada tamba. Akaja akasema kuimba kupokezana. Akaja akasema kwa hivyo ulivyo sasa kwamba kwa hiyo ulimpata huyo bwana kwa mganga, sio? Akaja akasema maskini hapo hata hajatajwa Sabra, ila wabongo kwa kujiongeza mjambo. Akaja akasema kwani yupo Dar es Salaam hapa Sabra? Akaja akasema kwamba kaachana na kung'ang'ania debe tupu. Kwamba bwana Sabra ameshaacha hizo pigo za kung'ang'ania debe tupu. Ana maana gani huyo? Kwamba mwanaume hana pesa, mwanaume hana kitu, mwanaume hana maisha. Wanasema kwamba Sabra ameacha hizo mambo za kung'ang'ania debe tupu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba usitutishe bwana we. Akaja akasema kwamba mganga wake Sabra bado yuko likizo, akiibuka huko tu amekwisha. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi sina mganga ila dua tu, mganga Mungu, kwamba mganga ni Mungu, mitishamba imani. Kwa sababu kwamba kiukweli kwa akili zangu mimi ninavyojijua huyu dada hizi tambo, yani ningewavuruga na bwana nisingemtaka tena. Yani wangetimuana nusura kuchinjana, wangepata aibu ambayo sijui kama wangeisahau. Mume unichukulie bado niletee mambo kwamba bado niletee tambo. Anasema kwamba hayajawahi nikuta, ila sijui kwa kweli Na akili zangu ninavyozijua sijui itakuwaje. So manake huyu hapa anasema kwa jinsi ambavyo anajijua kiukweli endapo akitokea mwanamke akamfanyia hivyo, anasema kwamba cha mtema kuni atakipata. Mwingine pia akaja akasema Sabra yuko zake biza anafanya mambo yake. Anasema kwamba nyie na mihaho yenu tu. Yakaja akasema kwamba Sabra amekuwa sasa hivi hana ushamba huo wa kugombania mume, hajui kabisa. Huyo akaja akasema pia kwamba kabisa, na alishaishi naye huyo baba, hana maajabu kwake. Anashangaa mtu hajiamini jamani. Yakaja akasema yule ndiyo anawapa kiki, asipoongea hawana kitu hao. Yakaja akasema yeye mwenyewe akajulikana kupitia Queen Darleen. Yakaja akasema mbona huyo Queen Darleen asikike sasa? Anasema kwamba yakaja akasema kwamba mbwembwe za muda mchache basi ana muda hayo. Mwanaume mwenyewe muhaho yuko kama meli za Wachina, leo Korea, kesho Tanzania. Huyo akaja akasema pia kwamba shogangu kaaga mashindano, kinga yake ni ndogo. Huyo akaja akasema kwamba Sabra anafanya maisha yake, hana muda wa kupambana kugombania mwanaume. Huyo akaja akasema navowapenda sasa Mr. and Mrs. Isiaka, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na husida za binadamu. Huyo akaja akasema kwamba hovyo. Huyo akaja akasema sema hapa bwana, hawajakulana wasafi hivi. Huyo akaja akasema kwamba mbona kapoza sana, kwa sababu kwamba huyu ni nani jamani? Kwa sababu kwamba mtu ukiwa na wake wawili, kila mke anatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri. Ukishinda hapo utapiga yowe, mwenzako anakuroga. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mtu ukiwa na wake wawili, kila mke anatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri. Ukishindwa hapo utapiga yowe, mwenzako anakoroga. Yakaja akasema da, nimelia sana jamani. Yakaja akasema kwamba huyu haya bwana.